Wakazi wa Kimara manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wametakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa maafisa ardhi pindi utekelezaji wa mradi wa urasimishaji makazi utakapoanza, hatua ambayo itasaidia katika kukamilisha mradi huo kwa wakati. Beatrice Yerki anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi msaidizi wa urasimishaji wa makazi, idara ya mipango miji na vijiji, Wizara ya Ardhi, Sara Kesi, alipokuwa akitoa elimu kwa wakazi wa mtaa wa Kilungule A na B, ambapo amesema wananchi wawe tayari kuachia asilimia 15 ya maeneo yao bure ili kwenda sambamba na matakwa ya sheria, lakini endapo italazimika kuacha zaidi ya hapo, basi mkazi husika atapewa fidia ya ardhi iliyochukuliwa. Aidha, amezitaja sifa za wanaostahili kupewa hati miliki kuwa ni wale ambao maeneo yao yako katika hali ya usalama, huku akitahadharisha kuwa wale wote ambao watabainika kuwa wamejenga katika maeneo hatarishi hawatapewa hati hizo.
Kwa mfano, wakati wa utambuzi, wakati wa upimaji, tutaingiza eneo lako kwenye kompyuta, itasoma eneo ukubwa kiasi gani. Hapa sitaweza kukadiria, lakini kanuni inasema hivyo.
Sasa mpaka lini Mtanzania atakuwa mkimbizi katika nchi? Tupeni haki za kumiliki ardhi pamoja na vitu vyote ambavyo tunaviweka pale ndani. Haiwezekani huu ubabaishaji unakuja leo, sijui nini, sijui makazi, sijui mara nyumba zinavunjwa bila utaratibu.
Serikali za mitaa pamoja na kumi kumi bado katika swala la ile network yenu, kwa wananunua maeneo huku wanawashirikisha wajumbe, na kwa bahati mbaya wakati wanaanza ujenzi, serikali ya mitaa inakuwa bado haina taarifa kwamba ni nini kinachoendelea kwenye eneo fulani la mjumbe fulani.
Katika hatua nyingine, wakazi wa maeneo hayo walijadili mambo mbalimbali ikiwemo tatizo la ukosefu wa maji ambalo tayari limepatiwa ufumbuzi baada ya serikali kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya mradi wa usambazaji wa maji ambao unatarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia sasa. Wakizungumza na wananchi wa maeneo hayo, uongozi wa kata ya Kimara akiwemo diwani Pasco Manota na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilungule B Conrad Mvula wamesema kwa sasa wamekabidhiwa mradi huo wa usimamie, hivyo kuwataka wananchi kujitokeza kuomba huduma hiyo, ambapo gharama za kuunganishiwa kwa watakaohitaji ni shilingi 200,000.
200,000 tunazosema zimepatikanaje? Hizi hapa. Kama kuna mtu anaweza kusoma, jamani, aje atusaidie kusoma. Nikisoma mimi hapana, kwa sababu mimi ni meza ambayo sasa naonekana nimeandaa huu mpango.
Hela inayohitajika hapa ni 199,696. Hiyo ni sasa tuna 200,000. Yaani imeandikwa ili mtu bomba likishapita gharama yake, ina maana ni survey. Ina maana hawa watu walishakamilisha survey.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.